Aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Paula Kajala na shabiki yake mmoja. Kupitia ukurasa wa Paula Kajala aliposti moja ya klipu akiwa anaimba nyimbo moja, akiwa na raha zake, akiwa na enjoy yeye kama yeye. Lakini mashabiki wamekuwa kama na desturi fulani hivi ya kuja kuachana mastaa hao wakiwaambia maneno fulani ambayo ukiyatazama upande wa pili ni kama yana ukweli ndani yake, lakini ukiyatazama upande mwingine ni kama umbea umbea, yani ni kama utani utani fulani hivi. Paula mwenyewe ameingia kwenye orodha hiyo ya watu ambao wamechanwa na mashabiki zao baada tu ya kuposti klipu hiyo ambayo alikuwa anaimba wimbo mmoja hivi. Lakini shabiki huyo alikuja akasema hivi, yani ungeshika masomo unavyoshika hizo nyimbo mwaya, acha tu. Akaweka emoji za kucheka, anyway nakupenda tu. Eti Paula bana angeshika masomo kama anavyoshika hizi nyimbo, yani kama anavyokariri hizi nyimbo. Afu akasema mwaya, acha tu nakupenda tu, anyway nakupenda tu mwaya, acha tu, anyway nakupenda tu. Lakini hii Paula Kajala naye hakuwa mchoyo, alikuja akamjibu shabiki huyo na kusema hivi, bora mimi ninaishika nyimbo kushinda wewe unaishika vibamia kila siku. Akaweka emoji za kucheka eh? Bora mimi ninaishika nyimbo kushinda wewe unaishika vibamia kila siku, jamani maskini wo. Hayo ni majibu ya Paula Kajala bana. Lakini Mange Kimambi naye aliona sio kesi. Alikuja aka screenshot vitu vyake akaweka kwenye app yake ya Mange Kimambi na akasema hivi, Paula visi mdau, akaweka emoji za kucheka. Paula visi mdau, afa akaweka emoji za kucheka. Mdau kaongea ukweli, ila jibu la Paula ndo limeniacha hoi eh? Mdau kaongea ukweli, ila jibu la Paula ndo limeniacha hoi. Akaweka emoji bana akiwa hoi hoi kabisa. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi. Lakini wadau na wenyewe waliona wasio wachoyo wa fadhila, walianza kukomenti katika posti hizo na kuzungumza. Kila mmoja alizungumza mawazo yake, na wewe nakusihi weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Pia pale alikuja akaanza kuweka komenti yake safi kabisa, akasema hivi, fanya kila kitu lakini usikose malezi kwa mtoto. Sina maana kwamba kila mtoto anaelelewa vizuri lazima awe na akili za darasani, hapana. Awe na heshima ili imwezeshe kuishi vyema kwenye jamii. Majibu ya huyu mtoto kwa wateja wake yanaonyesha kabisa ni jinsi gani hakupata elimu, hakupata malezi mazuri eh? Majibu ya Paula bana kwa wateja wake, mafrendi wake hawa. Lakini huyu hapa naye alikuja akaweka komenti yake safi kabisa, akasema hivi, sasa kama ndivyo alivyolelewa jamani, watoto wakali wanazidi kuzaliwa, suni atachunda bila elimu atateseka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, na ile kozi yake ya Uturuki ilimalizika juu kwa juu, akaweka emoji za kucheka, kozi ya miezi 4 ka ho, eti kozi ya miezi 4 ka oho. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa na kusema hivi, yani huyu mzee mwenzetu muda wote ni nyimbo tu. Hapa nilipo na umri wa miaka 40, ila sijui hayo mambo ya mabamia, ameshindwa kuwa mkweli, afate elimu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, malezi ni kitu muhimu sana. Malezi ni kitu yani muhimu sana. Malezi kwa mtoto wako, sijui nani, mtu yoyote ni kitu muhimu sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mtoto wa mdangaji yo, eti mtoto wa mdangaji. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, haka katoto hakana akili hadi huruma. Haka katoto hakana akili hadi huruma. Na wewe weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.